Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro imeokoa zaidi ya shilingi milioni 4 zilizofanyiwa ubadhirifu katika ujenzi wa madarasa na vyoo katika shule ya msingi shikizi ya Salamiti wilayani humo. Fedha hizo zimeokolewa baada ya uchunguzi na ufuatiliaji mradi wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, ofisi na matundu manane ya vyoo uliokuwa na thamani ya shilingi milioni 48.8. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya ya Malinyi Mheshimiwa Mathayo Masele, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya hiyo, mara baada ya kukabidhi fedha hizo zilizofanyiwa ubadhirifu kwa kaimu afisa elimu msingi Bwana Nimrod Mahenge kutoka katika wilaya hiyo. Hapa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mathayo Masele anaeleza zaidi.
Tulikuwa na mkutano na wananchi wa Salamite, pamoja na mambo mengine tulienda na ajenda tatu. Ajenda ya kwanza, kwa sababu waliwahi kujitolea kujenga madarasa 6, tulikuwa tunakwenda kuwapa moyo waendelee na moyo huo huo. Lakini la pili ni kwamba shule ile baada ya kuwa wamejitolea wananchi wakajenga madarasa 6 na ofisi 2, tuliletewa fedha za mpango wa EP4R milioni 48 kwa ajili ya ujenzi wa choo lakini na madarasa. Lakini ikawa ni bahati mbaya sana, zile fedha za ujenzi wa madarasa kwa maana ya milioni 20 kila darasa zilitakiwa kujenga darasa kuanzia chini mpaka kukamilisha na kuweka madawati. Ikawa bahati mbaya wamekuja wakafanya finishing kwenye madarasa ya wananchi walioyajenga. Sasa ukifanya finishing, maana yake zaidi ya nusu ya kazi imeshafanywa na wananchi. Kwa hiyo matumaini yetu hiyo fedha ingefanya sehemu kubwa zaidi, kwamba ingefanya finishing angalau kwenye madarasa 4, wao wakafanya madarasa 2. Kwa hiyo ikaonekana kuna upotevu wa fedha. Kwa hiyo tulifuatilia, tulipofuatilia tukachukua hatua mbili. Ya kwanza, wale ambao walijenga madarasa chini ya kiwango, tena kwa kutumia fedha za serikali, warudi wajenge madarasa, wafanye ukarabati kwa gharama zao. Kwa hiyo tukawabaini wachache wale ambao walitumia nafasi zao vibaya, lakini pia walifanya ubadhirifu, tukawarudisha, wamefanya ukarabati kwenye madarasa 2 na ofisi moja. Ukarabati wa hali ya juu kwa maana ya kuondoa sakafu iliyokuwa imeharibiwa, kuondoa milango, kupiga rangi na kuweka madawati. Kwa hiyo walikuwa wameweka kwa viwango vya chini na madawati hawakuwekwa. Kwa hiyo tukamrudisha mkurugenzi aliyewahi kuwepo anaitwa Hawa Mposi, sababu wakati huo hakuweza kusimamia vizuri na hivyo hasara kuonekana inamhusu. Kwa hiyo alikuja akafanya ukarabati wa thamani ya 1,576,000. Kwa hiyo ukarabati umefanyika sasa, madarasa angalau wanafunzi wanaweza wakaingia kuanza kuyasomea. Kwa hiyo yamewezekwa mawili, maana yake kuna madarasa 4 yaliyojengwa na wananchi hayakuwezekwa kwa sababu fedha iliisha. Sasa ndio hilo limetuleta kwanza kuwapa moyo, kwa sababu kitendo hicho kiliwakatisha tamaa wakawa wajitolee. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais alitupatia milioni 80 kwenye shule hiyo kujenga yale madarasa ya shule shikizi kwa maana ya zile fedha za Uviko. Sasa kwa sababu tulijenga kwa viwango vikubwa vizuri, tulikuwa tumerudi pale angalau kutoa shukurani na kupeleka salamu za Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kwa hiyo na penyewe pale tumekamilisha yale madarasa 4. Lakini sambamba na hilo, jambo jingine kubwa la tatu ni hilo kwamba kwa sababu kulikuwa kuna ubadhirifu, ndugu zetu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa pamoja na mambo mengine walichunguza na kubaini kuna ubadhirifu. Sasa ubadhirifu upo, kuna mambo yanaendelea, lakini tukataka katika mazingira mengine wale ambao wamehusika warudishe fedha. Kwa hiyo zilirudishwa fedha kama 4,676,000 zimerudishwa hizo fedha, na sasa ulikuwa wajibu wetu na mimi wajibu wangu kama mkuu wa wilaya kurudi kwa wananchi kuwakabidhi fedha zao ili waendelee na ujenzi katika maeneo ambao walikuwa wamekwama kwa sababu fedha zilikuwa zime. Kwa hiyo leo tumerejesha 4,646,000. Yes, hatua zingine zinaendelea, lakini wakati zinaendelea kwenye yale mambo ambayo yako wazi sana na wamekiri kwamba walifanya hivyo, tuliwataka warudishe hizo fedha hizi zirudi ziende zikawasaidia wananchi. Kwa hiyo ndo wamerudisha hizo fedha 4,646,000. Na sio hizo tu, kama nilivyosema hapo awali kwamba hao waliohusika wakiongozwa na mkurugenzi aliyekuwepo pia wamerudi kufanya ukarabati wa 1,576,000 wamefanya ukarabati na hivyo kupelekea sasa tukawa tumeokoa fedha kama milioni 6,400,000 ambazo kwa kweli ndizo ambazo ziliwakatisha wananchi tamaa. Sasa ndio hiyo kwamba leo tumekabidhi na tumetoa maelekezo haraka sana kuanzia kesho, kwa sababu tayari mbao tulikuwa nazo. Tumeelekeza kesho mara moja ujenzi na uwezekaji wa yale madarasa sasa yaliyobaki uendelee kuwezeka yale madarasa haraka sana ili kuwapa wananchi moyo. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu pia ofisi zetu za walimu pale kwenye ile shule zilikuwa pia hazijakamilika, pia mimi nimewapa mbao 20 kwa maana ya kwamba watengeneze furniture, lakini pia na fedha ambazo zimebaki kwenye ujenzi wa yale madarasa yale ya Uviko, basi na zenyewe tunaomba kibali zitumike kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba furniture pamoja na mambo mengine yanaenda kukamilika kwenye madarasa yetu na ofisi za walimu. Na sio tu kwa hawa ambao wamerejesha, lakini pia tunaendelea kuchunguza kuona uhusika wa kila mmoja. Sasa unaweza ukaona nimetaja kabisa kwamba aliyekuwepo mkurugenzi Hawa Mposi, nimelitaja.
Ili kujenga sasa mfumo wa uwajibikaji, kwamba sasa watumishi na watu wengine wowote zikiwemo zile kamati za ujenzi ambao wamekuwa na tabia ya kuchezea fedha za serikali watambue kwamba hatua zitachukuliwa na fedha watarudisha. Sasa kama aliyekuwa mkurugenzi amerudisha tena akiwa ameondoka, akiwa hayupo, yuko kule mbali, sisi tulioko hapa hapa kwa nini tusiheshimu fedha za serikali? Kwa hiyo tunalisema hili ili angalau liwe fundisho na watu wengine wajifunze kwamba fedha za serikali sio za kuchezea. Hata kama unadhani unastaafu kesho, hata kama unadhani unahama, usichezee fedha za serikali, kwa sababu kuchezea fedha za serikali ni kuharibu maisha ya watu. Mengine ni hayo kwamba tunaendelea na utaratibu huo. Utaratibu huo wa kurudisha fedha, wa kukamata na kurudisha fedha kwa wananchi haujaanza leo. Mwaka wa jana pia tumefanya hivyo hivyo katika kijiji cha Lupunga, ambapo tuna mtendaji wetu mmoja naye alichezea fedha kama milioni 4,185,000, na zenyewe ndugu zetu wa TAKUKURU, pamoja na kwamba mashauri yaliendelea kule, lakini tuliweza kuokoa fedha hizo milioni 4,185,000, na zenyewe tumekwisha zirudisha katika kijiji cha Lupunga, na tumetoa maelekezo kwa sababu walikuwa wanajenga zahanati, fedha hizo basi ziende zikakamilishe zikamalizia angalau kuwezeka zahanati. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunaendelea nalo, na niendelee kutoa wito kwamba sisi hatupambani na rushwa kwa maneno, sisi tunapambana na rushwa kwa vitendo, na ingeeleweka kabisa kwamba sasa hivi Malinyi, kwa maana ya wilaya ya Malinyi, sio salama sana kwa mtu ambaye anataka kula rushwa. Nitoe wito kwa yeyote yule, Malinyi sio salama kwa kuja kula rushwa, sio salama hata kidogo. Kwa hiyo wasijaribu kufanya.